Binti yako pale ofisini Michelle hana raha.
Kwa sababu gani?
Sikutaka kumuuliza, ilibidi nifuatilie.
Kwa bahati mbaya kafukuzwa kazi.
Kafukuzwa? Tatizo ni nini?
Sasa hivi unakuwa utakutana na mambo mengi.
Hamna bara mama, sio hivi. Kila siku mimi tu. Kwani mimi nina balaa gani na mkosi gani? Mbona najituma sana? Namuomba Mungu.
Sasa Tony, mimi nimefanyaje? Tony, leo siku ya bia ngapi hatujawasiliana? Nakupigia simu, simu yako haipatikani. Nimehangaika, we hata kunicheki hakuna. Sasa mimi ningefanyaje? Nikajua labda umekuwa matatizo, umeumwa sana, labda umelazwa. Imebidi nimtafute mtu, nimemuulizia, ndo nimepatafuta kwa mama, nimeenda kumsalimia. Sasa mimi ningefanyaje? Kumbe mzima wa afya. Kwa hiyo kilichokufanya usinitafute kukaa nini? Alafu sasa hapo unalaumu, unanisema, sasa mimi nifanyeje? Mimi kuna kitu gani kibaya Tony mimi nimekifanya?
Nisikilize vizuri. Unasikia Brand? Tena nisikilize vizuri. Sitaki ufike kwetu. Ningetaka ufike kwetu ningekupeleka mimi. Unanisikia vizuri?
Sasa kwa nini mimi nimeenda?
Unanisikia vizuri? Kujuana yenyewe tumejuana hatuna hata muda. Wewe umeshafika nyumbani kwetu, sijakupeleka mimi, umeshafika.
Sasa tu
Kamila, ni mara ngapi nimekuonya kuhusu tabia yako?
Yes, boss. Mara nyingi.
Mara nyingi eh? Sasa hivi naona umezidisha. Umezidisha kwa sababu nimekuvumilia sana. Naona sasa hivi utaniharibia ofisini. Kwa nini umekuwa hivi? Mwanzoni hukuwa hivi.
Boss, naomba unisamehe.
Eh? Kamila, sasa hivi wewe ni mzigo ofisini hapa. Hivi nyinyi wasichana, kwa nini mnakuwa mkipata kazi mnachezea kazi? Eh? Msipokuwa na kazi mnalialia. Ukipata kazi unaharibu kazi. Kwa nini? Ni kitu gani? Hebu niambie kwanza, ni kitu gani kinakuwa kinawafanya?
Bosi, nisamehe, mimi nahisi labda kuna kitu kilikuwa kimenipitia. Naomba unisamehe.
Nikusamee mara ngapi? Nikusamee mara ngapi? Mimi naweza nikakusamee, lakini hawa wengine wafanyakazi wenzako
Bosi, vingine unakuta wananisingizia sio kweli.
watakusingizia wewe peke yako, ofisi nzima hii. Eh? Hebu niambie exactly ni kitu gani?
Sitaki ufike nyumbani kwetu. Sitaki.
Tony, kwa hiyo unipendi. Sasa mimi nimefanya kosa gani hapo?
Nisikilize vizuri Brand. Nafanya kazi ngumu sana.
Tony, mimi naelewa.
Natembea siku nzima nahangaika.
Tony, mimi ndo maana nakusupport. Mimi
Siwezi kurudi kutoka huko nije nikutane na haya. Unanisikia vizuri? Mimi na wewe tupo sehemu mbili tofauti.
basi tu naomba nisamehe. Naomba nisamehe basi.
Hii haiwezi ikafaa. Mimi na wewe haiwezi ikafaa. Unanisikia?
Tony, sirudi, siendi tena basi, sitaenda tena. Tony, naomba basi nisamehe.
Nimemaliza.
Tony, please. Basi.
Eh, Kamila?
Naomba unisamehe bosi.
Nikusamee kivipi? Mimi mwenyewe naweza nikakusamee, sasa hawa wengine hao watendaji wengine hao. Kwa sababu wameshachoka, kila mtu, sio mtu mmoja. Kila mtu analeta ripoti. Nifanyeje sasa? Nikuteteeje sasa? Eh? Nionekane mbaya kwa kukulea?
Hapana.
Sasa mimi sitaki nionekane mbaya mbele ya hao watendaji wengine. Nitakuwa kiongozi gani sasa? Nitakusamehe mara ngapi? Nimekuambia, nimekuonya kama bosi wako, kama baba yako, hutaki kusikia.
Bosi, nakuahidi haitorudia.
Utaniahidi mara ngapi Kamila? Mara ngapi? Sasa basi sikiliza, mimi naona wewe umekuwa mzigo hapa ofisini. Mimi naona unahitaji kupumzika. Ila hutaki kuongea ukweli.
Hamna.
Barua yako hiyo.
Bosi, naomba unisamehe.
Chukua barua kapumzike kwanza nyumbani.
Bosi, naomba unisamehe, sitarudia tena. Naomba unisamehe.
Tumikia kwanza mapumziko alafu ndo ndakufikiria. Nenda nyumbani.
Bosi, naomba unisamehe. Naomba unisamehe.
Toka ofisini kwangu.
Bosi, naomba unisamehe, sitarudia.
Aya, chukua kwanza barua, nenda, alafu mimi najua nini cha kufanya.
Unisamehe.
Umenielewa?
Mke wangu bwana.
Kwanza kabla ya hiyo siishui habari mie. Leo sana mbisha. Leo tumekuja ofisini kwenu. Nimekuja na Da Brand.
Ofisini?
Tumekuja. Yaani tulivyopokelewa nakwambia. Wafanyakazi wenu ni wakarimu, hasa Kamila. Hey.
Kamila?
Yaani yule dada jamani, alivyotuchangamkia hadi nikampenda yani. Afu unajua mimi kumpenda mtu
Kamila ni mkarimu sana eh?
Sana, yani sana kuliko ambavyo unaweza kukuelezea. Alivyotupokea mwenyewe. Unajua ungeenda ofisi nyingine kwa mfano ndo kamkuta secretary sasa kama yule pale. Ingekuwa hivi. Ningekuwa nakulalamikia hapa sasa hivi, lakini leo moyo burudani. Yaani nimerudi mpaka na Da Brand mpaka hapo nje. Ye mwenyewe njia nzima ndio topic.
Haja kuuliza kitu chochote Kamila.
Sasa niulize nini, sisi tumepeleka zetu matunda. Ana hata cha kuniuliza basi, yani nimempenda tu, yani ni mkarimu, yani ni mtu fulani.
Umempenda sana, niweke huko kwanza.
Bwana, ona shati hili nitaweka tu kwa kweli, tumalizane na Kamila kwanza.
Pole sana rafiki yangu Kamila. Kama bosi kakwambia usije ofisini, kakupa muda kwenda kupumzika, naomba umsikilize. Yote haya ni maisha. Inaniuma leo unaondoka, unarudi kwenu, lakini nilijaribu kukushauri sana. Usijaribu kucheza na mdomo wa mamba. Utakuja siku utapoteza maisha. Nakupenda sana rafiki yangu, nitakukumbuka sana. Inaniuma lakini sina jinsi. Nilikufundisha ya kupasa ujue kuishi na watu vizuri. Unatengeneza marafiki wa leo, kesho na kesho kutwa. Leo ungeishi vizuri na kina Michelle, wote wangekutetea, wangetaka na wewe ubaki kazini. Wako wapi leo akina Adrian? Najua unaenda kuishi maisha magumu sana Kamila. Unaenda maisha ya mtaani, maisha bila kazi. Kamila, kazi mbaya unayo. Unanikumbusha historia ya Ngoswe. Alipata kazi, akaleta mchezo, mwisho wa siku akaharibu kazi.
Yaani wafanyakazi wenu safi sana.
Ujue wafanyakazi wetu sisi wana wafanyakazi wetu sisi tunawatrain.
Mnawatrain wenyewe wenyewe au mnaita trainer kutoka nje labda?
Inategemea, lakini mara nyingi tunachukua trainers kutoka nje na sisi wenyewe pale tupo tunawatrain. Wanakuwa fresh yani safi, ndio maana unaona ofisi inaendelea hivi.
Basi gonga hapo. Nakwambia ni Dyson. Sio kwa kutrain kule. Yaani customer care pale, yani nimempenda, yani aendelee tu vile vile.
Kwa hiyo Kamila aliwasindikiza mpaka nje au mmeachana naye tu pale pale?
Hapana, kusindikiza ila basi yani tu basi tu yani. Si unajua kuna mtu unaweza kukaa naye hata dakika moja lakini yani zikawa ndo precious moment za siku nzima kwa siku hiyo. Yani yuko vizuri sana na weusi wake mwenyewe kazuri kabinti ka watu. Mungu tu amsaidie. Vipi?
Safi. Unajua bwana, ofisi yetu bwana, sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu pale tulipofikia na tunapozidi kwenda. Imekuwa tunamshukuru Mungu tunaenda vizuri. Kama vile nimekuambia na mafunzo tunayotoa pale mazuri. Nafikiri na wewe umefurahia leo.
Ya, ndio maana mnafanikiwa na mimi nakuombea tu kwa Mungu muendelee kufanikiwa. Kwa maana mafanikio yako ndio ya kwangu mume wangu. Mungu awabariki sana yani.
Asante sana mke wangu. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Kamila, Kamila. Basi leo nitaimba.
You are my really best friend, Camila. Camila, nilikufundisha kuishi na watu vizuri ili utengeneze marafiki wa leo, kesho na kesho kutwa. Ungeishi vizuri na kina Michelle leo hapa, nadhani wao wangekuwa ni miongoni mwa watu ambao wangekutetea hapa ofisini. Camila, nakujua unaenda kuishi maisha mtaani.
Maisha magumu na ushazoea starehe, maisha ya tamaa, tamaa yake shetani mamangu. Hebu kuwa na upendo na Mungu muda mwingine.
Nimekuelewa babangu, sawa? Asante. Nimekuelewa. Asante, asante kwa kuishi nami vizuri. Asante kwa kila kitu, sawa? Naomba niende.
Camila, Camila, Camila,
Asante.
Camila, Camila. I love you, Camila. I love you so much. Nitakukumbuka sana rafiki yangu. E Mungu. Naomba mlinde huko aendako rafiki yangu. Amen.
Mimi hata sielewi.
Nini?
Nimeachwa mwenzio.
Yaani kuachwa huko unamaanisha nini?
Tony kaniacha Selena, Tony kaniacha mwenzio, yani hata sijui hata nafanyaje.
Kwa nini?
Eti tu kisa nimeenda kumsalimia mamake bila ridhaa yake.
Kwani mamake unamfahamu?
Simjui mamake isipokuwa mimi nimeenda kazini kwake, nimemtafuta, nimemkosa, nampigia simu zake hapokei. Kwa nimeuliza pale watu ndo wamenielekeza anapoishi Tony, ndo nimeenda. Yaani nimemsalimia tu mamake kwa heri, yani like mbona sijamuona Tony kazini hivyo tu.
Kwa ulipomsalimia ukajitambulisha kabisa kwamba wewe mpenzi wake Tony.
Mimi sijajitambulisha. Nimemsalimia tu mama, sijamjitambulisha.
Sasa kwa nini akasiriki?
Kakasirika kwa nini mimi nimeenda pale kwamba yeye hajanipeleka afu yani hajanionyesha kwake afu mimi nimepajuaje?
Kwa hiyo ni hilo tu, hamna jingine.
Ni hilo tu yani. Kwa kusema tuachane sijui nini.
Si umeona?
Mhm.
Umeona eh? Camila saizi hayupo. Sawa? Kaondoka. Kwa hiyo saizi wewe unafanya kazi kifresh kabisa, kwa amani zote, bila matatizo yoyote. Mimi sipendi wewe upate shida. Mimi sipendi wewe upate shida kabisa. Unanielewa?
Nashukuru kwa kunithamini na kunifanya niipende kazi yangu kwa sababu nafanya kazi kwa amani.
Aha.
Lakini hapa nilipo saizi dadi ameshashuka chini, ananisubiri. Kuna sehemu ambayo ni muhimu sana tunatakiwa kuwahi. Kwa hiyo naomba uniruhusu niende.
Usiwe hivyo. Sawa? Usiwe hivyo Michelle. Tuzungumze. Usafiri upo nje hapo, hata mimi nitakupeleka unapotaka kwenda. Sawa? Mbona kwa hivyo Michelle? Wewe umesoma bwana. Eh? Vitu vingine tunaelewana, tunaongea, tuna safi kabisa.
Adrian, labda naomba niweke kitu fulani kiwe clear.
Kabla hujaendelea, unajua kwa nini Camila ameondoka?
Siwezi kujua kwa nini kaondoka.
Nilikuwa nakufuatilia kwa kina zaidi wewe na Camila jinsi mlivyo. Sawa? Mimi ndio nilomwambia babako kila kitu. Sawa?
Okay.
Ili wewe uishi vizuri hapo ofisini, tufanye kazi vizuri. Sipendi vile ambavyo unakuwa na stress. Sawa? Ongea wewe sasa nikusikilize.
Kama nilivyosema awali, Adrian, nashukuru kwa kunithamini nifanye kazi yangu kwa amani. Sawa? Na nataka niweke hichi kitu clear ili mimi sipendi unavyosumbuka kila siku kunifuata. Yaani kitu unachokifuata hakipo. Yaani hicho ambacho wewe unakiinsist kwangu hakiwezi kutokea.
Kwa hiyo ndo unawaza?
Basi elewa baba maswali yako na ushaanza.
Sasa kwa nini unajipa stress? Mwanaume mwenyewe yule, yani hana mbele hana nyuma, maskini tu, anakupa nini?
Mimi ndo nishampenda sasa, nafanyaje mapenzi tu Selena. Sasa mimi nitafanyaje?
Kwa hiyo unataka kuniambia ni Tony pale ndio mwisho kabisa, yani umependa kabisa?
Mimi nilikuwa nahisi yani kama ndo yani angeweza kuwa mume wangu. Ndio nimeshampenda. Sasa mimi nafanyaje? Wewe unaweza kuzuia moyo wako kupenda? Wewe unaweza kuzuia mapenzi wewe?
Haya basi, kama unampenda kamuombe msamaha, atakuelewa.
Sijui hata kama atanielewa kinini.
Atakuelewa, niamini.
Apokee simu zangu, ajibu message, yani sielewi kanisema kweli.
Mtafute, onana naye. Usiwazi, sawa. Wewe mtafute, nenda hata kama ni kazini, muone. Unajua unapoonana na mtu ana kwa ana ni tofauti na kumtafuta kwenye simu.
Sijui kama atanisamehe.
Atakuelewa. Mimi nakwambia ukija hapa next time, full shangwe, tabasamu lako linarudi. Sijakuzoea hivi kweli.
Nampenda mwenzio, Suena nampenda kweli.
Atakuelewa, sawa?
Yaani huo ndio ukweli nakupa. Yaani labda kwenye kichwa chako unajenga kwamba labda unaweza ukawa na mahusiano na mimi.
Michelle, Michelle, Michelle.
Hicho kitu Adrian hakipo.
Michelle, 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 please. Michelle, please. Kauli zingine unazozitoa jaribu hata kuibalance kidogo. Umeelewa? Yaani ulimi usitoe neno kwa sababu neno ambalo likiwa vibaya huwa halirudi nyuma. Huwezi kurudisha nyuma. Wewe kuniambia kwamba mimi hilo swala haliwezekani sio vizuri. Hiyo hata Mungu hapendi. Jiweke wewe kwenye saidi yangu mimi, unaambiwa na mtu ambaye unampenda kwamba bwana haiwezekani, unakuwa kwenye position gani?
Siku zote kwenye maisha ukweli unamweka mtu huru. Sawa? Alafu mimi sipendi wewe una struggle kila siku nifuatilia mimi wakati mimi siko interest na wewe. Sawa? Kwa hiyo napenda ujue ukweli ili ukae na amani. Kama unataka kuwa rafiki yangu, be my guest. Sawa? Lakini kama unahitaji hivyo vitu vingine, I'm sorry. Siko available kwa hicho kitu.
Michelle, Michelle, rudi kwanza Michelle. Kuna urafiki wa mwanamke na mwanaume wakawa marafiki kabisa eh?
Adrian, baba yuko chini ananisubiri, alafu yule ni mtu mzima. Siwezi kuendelea kumsubirisha pale chini.
Okay, ile email umetuma ambazo uliachiwa na mzee jana.
Email sijalituma, ila niliongea na dad na kwa sababu ya hichi kitu ambacho naenda kukifuatilia leo, akaniambia kwamba hata nikiituma kesho sio mbaya. Lakini kama una nafasi unaweza ukanisaidia kuituma. Excuse me.
Michelle, fikiria basi hilo swala. Sawa mama? Nifikirie bwana, eh mama?
Unashangaa nini? Unashangaa nini?
Unakuja kutafuta nini bwana?
Kuhusu nini? Kuhusu nini?
Kuhusu nini ujue kama mimi na mke mpaka unakuja huku?
Kwa hiyo kama umeoa, ulivyokuwa unatongoza kujua kwamba umeoa. Tony. Nilikuwa nakusubiri hapo juu.
Umekuja tena?
Tony. Kwani bado una hasira na mimi?
Hivi wewe ni mwanamke gani usielewa?
Sasa Tony unataka mimi nifanyeje? Simu yangu upokei. Message ujibu, kazini sikupati. Sasa mimi ningefanyaje Tony jamani? Mbona unanifanyia hivi? Kwa kosa gani mimi kubwa nililokufanyia kweli?
Unataka nini kutoka kwangu?
Sasa Tony mimi nimefanyaje? Okay basi naomba nisamehe. Tony, haikuwa maana yangu mbaya, mimi nilikuja tu yani kwa ajili ya kukutafuta, sikuwa na lengo lolote baya yani. Hebu muulize mama, nimekuja nimefanya kitu gani kikubwa kibaya yani?
Sawa. Sawa, unataka nini kutoka kwangu?
Naomba nisamehe. Yaani naomba nisamehe tu. Tu naomba nisamehe tu kama zamani. Sijisikii vizuri tu, nimesha kuzoea mwenzio. Mimi sijafa. Okay basi naomba nisamehe tu please. Naomba nisamehe.
Basi usipige magoti hapo. Usipige, nyanyuka. Basi haya basi.
Nimefurahi. Ndio nilikumiss. Wewe ulinichunia, wewe simu zangu kaupokee.
Sawa, si ameisha. Si ameisha.
Twende tupeleke.
Unipeleke wapi?
Kwani uko unaenda?
Mimi naenda kuhangaika sasa hizi.
Sasa twende.
Mimi kazi yangu nahitaji nitembee ili niweze kuuza bidhaa.
Bana, kwa leo basi nikupeleke kwa leo tunaenda kutembea wote bwana, twende tu.
Naomba nisikilize. Nisikilize.
Basi nibusu kama umenisamehe ndo nitaondoka. Sisi unibusu bana.
Hivi Brandi, mbona unakuwa hivyo?
No, nibusu nijue kama umenisamehe.
Unajua hapa ni kwetu, mamangu yupo ndani, anaweza kaa hata anakuona.
Bana mama, sasa mama kwani hajui kupenda?
Sasa nikwambie kitu.
Okay, nibusu niondoke.
Yameisha, si ndio? Yameisha. Acha mimi nikatafute riziki ya leo. Sawa?
Basi nibusu niondoke tu, si umeshanisamehe.
Nitakubusu siku nyingine.
Bana nibusu tu hapa kidogo basi hapa.
Maisha ya bongo
Sasa cha msingi kwanza sasa hivi mimi nilikuwa naona usimwambie kama mimi nakuja hapa. Dad. Daddy. Dad.
Oh.
Wewe kweli kweli utakuwa chizi. Yaani unaona, yaani unapoelekea unakuwa chizi kweli.